Kivutimes.
Hii ma message ambayo tuko tunasikia ni kuna kuwa manyimbo fulani fulani ambazo watu wako wanatunga. Utanisha ni kweli wanasema panapaswa kuwa liberté d'expression, ni kiukweli wanapaswa kuwa na liberté, lakini wakati panakuwa ile nyimbo ambayo uko natunga iko inaleta chachu, inaleta tena ile chuki kwa watu, sio nyimbo ambazo zinapaswa kupigiwa ndani ya watu. Na utanisha ni watoto wengi ambao wamekwisha kuwa impacted na wale watoto wanaanza kufanya nini? Wanaanza kuimba ile manyimbo. Na wakati watoto wanaimba ile nyimbo, inakuwa ni watoto ambao wako wanaenda na koma, inakuwa ni chuki ambao wako natia ndani ya moyo wao. Na wakati watoto wanakoma na ile hali, inakuwa ni tatizo kubwa sana ambayo tutafanya nini? Tutashindwa kugérer sisi kama watu wakubwa. Yaani tuweze kuambia serikali yetu kungambo zote, communauté zote tuweze kupiganisha ile, tukataze kabisa mastudio fulani fulani, yani kupiga ile manyimbo ambazo zinakuwa za kuleta chuki ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati unakuwa unachukia mtu zaidi, inakuwa ni kinyongo ambao unamtia ndani ya moyo, na ile violence itakuwa kila mara itakuwa inaendelea na haiwezi kupata kabisa yani suluhisho kama watu waendelea kuweza kutupiana maneno. Yani tuseme si wote tunakataa ile message ya haine katika watu, na tunapenda mabadiliko na tuweze kuishi kwa umoja.